Yes, tumerejea tena na kama ambavyo nilikujuza hapo awali kwamba kubwa zaidi ni kwenda kuzungumza na mwenyekiti wa SACCOS. Hapa tunazungumza mambo ya fedha. Mwenyekiti wa IAA SACCOS ambaye yeye anafahamika kama Stanley Chibelenje. Huyu tunazungumza naye kubwa zaidi ni kuelekea MKUTANO MKUU WA IAA SACCOS ambao unatarajiwa kufanyika hivi karibuni. Atatujuza mwenyewe ni lini hasa, lakini pia dhumuni hasa la huo mkutano huwa ni kitu gani. Kwanza habari yako, lakini pia karibu sana kwenye studio zetu.
Nashukuru sana. Habari yangu ni nzuri. Nashukuru sana kwa kuja kwa mara ya kwanza katika studio za IAA. Asante sana.
Wewe ni mgeni mwenyeji.
Yeah, of course ni mgeni mwenyeji kwa maana ya kwamba si mara ya kwanza kuonekana kwenye matukio ya namna hii, lakini kuingia studio kama studio kwa kweli ni mara ya kwanza.
Ni mara ya kwanza.
Asante sana kwa kunikaribisha.
Sawa bana, tuanze moja kwa moja. Tunazungumza kuelekea MKUTANO MKUU WA IAA SACCOS, lakini kwa namna moja ama nyingine, yule ambaye anatufuatilia kwanza afahamu. Tumekuwa tukisikia wengine tangu tukiwa wadogo, mama anakuambia anaenda SACCOS na vitu vingine kama hivyo. SACCOS ni kitu gani hasa, lakini pia kinajishughulisha na vitu gani?
Asante sana mtangazaji. SACCOS ni neno la Kiingereza ambalo limeunganika na maneno kama manne hivi kwa maana ya Saving Credit and Cooperative Society. Lakini kwa Kiswahili kizuri tu ni chama cha kuweka na kukopa. Kwa maana nyingine kwamba tunaanza kuweka kwa maana ya akiba, alafu baadaye tunakopa. Na tofauti na taasisi zingine za kifedha, SACCOS au kwa maana ya chama cha kuweka na kukopa ni kwamba kila kilichopo kuanzia kwa fedha mpaka na mali zingine ni mali ya mwanachama. Ya, ndio maana kuna hisa, kuna akiba, kuna amana humo ndani, vyote hivi vinakuwa mali ya mwanachama. Kwa hiyo ndio tofauti. Taasisi zingine za kifedha wao wanakuwa na fedha yao. Kazi yako wewe ni kwenda kukopa na kuachia faida wenyewe. Lakini SACCOS maana yake unakopa hela yako,
Unaweka hela yako pale.
unaweka hela yako, alafu baadaye unakuja tena unaikopa, faida ile unayorudisha tena inakuwa ya kwako. Mwisho wa siku kuna namna nyingi za kugawana, kuna namna nyingi za kushare, kwa maana wao wanaita dividend. Aha, kuna namna nyingi ya kugawana. Kwa hiyo mwisho wa siku tunagawana kama wanachama. Kwa hiyo hiyo ndo tofauti kubwa au ndo maana kubwa ya chama cha kuweka na kukopa. Kwa jina lingine ni ushirika.
Ushirika.
Tunafanya ushirika. Tuna kauli mbiu zetu, tuna misemo yetu mitatu. Tunasema SACCOS kwanza inaweka watu makini pamoja. Kwa hiyo mnakuwa kwanza watu makini, mnaungana kwa pamoja. Alafu baadaye mnatengeneza mtaji, wanasema suluhisho la mtaji. Lakini baadaye kwa sababu mmekuwa na mtaji, sasa mnakuwa na mambo mengi, mnaweza kukopa mkafanya mambo makubwa. Tunasema baadaye inakuwa familia yenye furaha. Kwa hiyo ndio tofauti na taasisi zingine za kifedha. Yeah.
Ni chama, ni ushirika. Vigezo pengine ambavyo pengine mtu anatakiwa kuwa navyo. Ukisema sasa nataka mimi Sofia niingie SACCOS, kuna vitu gani ambavyo natakiwa niwe navyo vya msingi?
Asante sana. Nizungumzie kwanza kwa SACCOS kama SACCOS yenyewe kabla sijazungumzia IAA SACCOS. SACCOS kama SACCOS yenyewe au ushirika kama ushirika wenyewe, kwanza uwe na kitu cha kuweka. Kitu cha kwanza kabisa uwe na kitu cha kuweka. Kwa maana nyingine uwe na sehemu nyingine tofauti na SACCOS inayokuingizia kipato kwa kila siku, ili uwe na kitu cha kuweka sasa. Aha, ukishakuwa na maana nyingine uwe na kazi, uwe na biashara, uwe na kazi ya kufanya ambayo itakuingizia fedha, uwe na uwezo sasa wa kuweka.
Kazi, yani kwa maana rahisi.
Alafu ndio sifa ya kwanza. Lakini pia sifa ya pili, uwe kwenye kundi la wale watu ambao wanaungana kwa pamoja, na ndio maana kuna ushirika au SACCOS za wafanyabiashara kama wafanyabiashara peke yake, kuna ushirika au SACCOS ya walimu kama walimu, kuna ushirika ya wafanyakazi wa taasisi fulani ya serikali. Kwa hiyo inawaunganisha watu wanaofanana. SACCOS maana yake inaunganisha watu wanaofanana. Kwa hiyo hicho ni kigezo kikubwa au ni masharti ya muhimu sana mnapoanzisha ushirika wa aina yoyote. Hakikisheni kwamba ni ndege wanaofanana.
Ehe, kwamba wote mna kipato, lakini kama iliwezekana kabisa mwe mnafanya kazi zinazofanana, hata kama hazifanani, lakini angalau basi zina mwelekeo unaofanana. Ili kwa nini? Ili kwamba mnapotaka kukutana mnakuwa mnaweza kukutana kwa muda ule ambao mnajua mnaweza kukutana. Kwa mfano fikiria labda leo tungekuwa tunasema SACCOS imeunganisha labda walimu wa sekondari, imeunganisha wanajeshi, imeunganisha polisi, imeunganisha. Unaonaje mkitaka kukutana?
Ah, mtihani.
Mtihani mkubwa. Kwa hiyo lazima mwe mnafanana.
Okay.
Kwa hiyo hayo ni mambo machache yanayoendana na ushirika.
Okay.
Yeah.
Sawa, sasa tuende kwenye IAA SACCOS. Sisi kama watumishi ambao tuko ndani ya IAA, kuna wengine bado hatujajiunga. Sasa sijajua changamoto ni nini, lakini tuzungumze hali ya chama ikoje mpaka hivi sasa. Namaanisha kwenye idadi ya watu ambao tayari wameshajiunga na chama, lakini pia mambo mengine, mfano kwenye upande wa kiasi ambacho mtu anaweza akaanza nacho kukiweka na faida ambayo ataipata baada ya kipindi fulani ambacho kwa mujibu wa chama nyie mmeweka.
Asante sana mtangazaji. Nianze tu kwanza kwa kitu kinaitwa fungamano ambalo nimeeleza hapo mwanzo. Kwa sisi kwa sasa hivi kama SACCOS, kikubwa sharti la kwanza ni mfanyakazi wa chuo cha uhasibu Arusha, bila kujali yuko kampasi ipi. Kama unavyojua tuna kampasi ya Dar es Salaam, tuna Dodoma, tuna Songea, tuna Babati, tuna Arusha. Na tunategemea kufungua sasa wapi nchi za nje? Kule Juba.
Juba.
Aha, tunategemea kufungua kule. Kwa hiyo unaweza ukaa kule unaweza ukaa kule lakini bado ukawa mwanachama. Hilo ndo la kwanza, sharti la kwanza kabisa. Kwa sasa tunao wanachama wasiopungua 278. Of course wafanyakazi tuko zaidi ya 300. Kwa hiyo hawa waliobaki wengine, kazi yetu kubwa sasa ni kuwahamasisha ili waweze kujiunga
Au 300 ni kwa kampasi hii moja.
kwa kampasi hii. Sasa ukichanganya na kampasi zingine tunakuwa wengi.
Bado tuko down
Kwa hiyo maana yake unagundua kwamba bado wachache tulioko kwenye SACCOS bado tu wachache kulinganisha na idadi ya watumishi wa AA.
ya watumishi wa IAA.
Ya, kwa hiyo tuko kama 278 hivi. Na mpaka sasa sharti kubwa lililopo ili mtu ajiunge, ili imekuwa mfanyakazi tayari ni mfanyakazi. Lakini tunayo akiba kwa sasa. Kiwango cha chini kabisa cha kuweka cha akiba ni shilingi 50,000 kila mwezi. Kila mwezi unataka kuchangia shilingi 50,000. Sasa unapojiunga manake lazima uwe na akiba ya 50,000, lakini tunasema kila hisa sasa hivi tunanunua hisa shilingi 50,000 pia, lakini mwanachama ile wa mwanachama kamili atakuwa kuwa na hisa 10. Manake hisa 10 ukizidisha kwa 50 inakuwa 500,000. Lakini hizo hisa 10 kwa mwanachama mpya anayejiunga tunapendekeza aanze angalau na hisa mbili. Angalau na hisa mbili kwa maana ya 100,000.
100,000.
Kwa ukichukua na ile 50,000 unagundua kwamba ni kama 150,000. Lakini pia tunapendekeza tunao mfuko wetu wa Ahueni ambao tunachangia shilingi 30,000 kila mwaka. Shilingi 30,000 tu kila mwaka, na huo mfuko mahususi ni kwa ajili ya kusaidiana. Mtu anapopatwa na majanga, hasa vifo vinavyotokea kwa ndugu yeye mwenyewe, jamaa zake. Tuna masharti yetu tumeweka pale kwenye huo mfuko. Kwa hiyo tunakuwa na shilingi 30,000 ambayo tunasema mwanachama ni lazima achangie kabla hajawa mwanachama. Na kwa roughly ni kama ukiwa na 200,000 tu unakuwa mwanachama halali na unaruhusiwa kukopa.
Okay.
Na mkopo wa kwanza kabisa ambao mwanachama hauna masharti yoyote ambao anaweza akaukopa baada tu ya kujiunga ni ule tunauita wa chapchap ambao unaanzia 500,000 na kushuka chini.
Baada ya Okay.
Huo ni mkopo wa chapchap tu ambao mtu umeingia tu, umeshajiunga, umetimiza masharti yote, basi huo unaweza kukopa na ukakutatulia matatizo yako. Na huo hauna riba kama utaulipa ndani ya muda mfupi, lakini kuanzia mwezi mmoja na kuendelea manake unakatwa asilimia kadhaa. Wakija kwenye mkutano watayapata yote hayo. Yote hayo yapo.
Mambo ni mengi na ni mazuri kweli kweli.
Mambo mengi ni mazuri sana.
Yeah, yani mpaka naona kama vile muda utatufanya tushindwe kupata vitu vingi vya kutosha.
Yeah. Okay.
Sasa tuzungumze, huwa SACCOS mko na utaratibu wa kutoa elimu Ya namna mtu anavyopaswa kwenda kutumia mkopo kabla ya kupata huo mkopo, kwa sababu changamoto ambayo tuko nayo, juzi tulisoma kwenye magazeti hapa, ni asilimia ndogo sana ya watu ambao wanachukua mikopo au wanajiunga na taasisi za mikopo alafu wakachukua ile mikopo kwa ajili ya kufanya miradi ya maendeleo.
Asante ndugu mtangazaji. Tuna aina mbili ya mafunzo. Kwanza, kila mwaka, maana kila tunalo darasa ambalo tunatoa kwa wanachama wote ambalo huwa tunalifanya katikati ya mwaka. Na hilo darasa tunawalika watu wasomi wa ushirika, lakini pia wajasiriamali ambao wanafahamu haya mambo, na ndugu zetu wa ushirika kwa maana ya TCDC na mrajisi pale mkoani pamoja na chuo kikuu cha Moko ni watu wa ushirika wale. Kwa hiyo wanakuja wanatupa elimu na wanachama wanajua. Hata mwaka huu tumefanya katikati ya mwaka. Hilo ni aina ya kwanza ya mafunzo ambayo tunawapa wanachama wetu, na wanakuwa wanajifunza mambo mengi sana. Hayo yote ya vikoba, ya mikopo umiza, sijui kausha damu, sijui nini, yote tunakuwa tunapata nafasi ya kujifunza, unaona kabla hatujakopa.
Kausha damu.
Hilo ni aina ya kwanza. Lakini aina ya pili, tunayo bodi yetu ya mikopo kwenye chama. Hilo na lenyewe ulikuwa hujui.
Sijui.
Tuna bodi ya mikopo ambayo bodi ya mikopo kazi yake ni kutoa pia ushauri kwa wanachama kabla ya mwanachama hajachukua mkopo wa aina yoyote anayotaka kuchukua. Kwa hiyo anapokuja kazi yetu anapotaka kuomba sasa ule mkopo, wanamsikiliza. Wakishamsikiliza basi ushauri wanampa akiwa mpya, ndo hasa akiwa ndo mara yake ya kwanza kuchukua, hao ndo hasa ambao tunawalenga zaidi. Lakini walio wazoefu ambao amechukua mara moja, mara mbili, mara tatu, hao tunajua tayari ameshapata elimu kama hizi nyingi. Kwa hiyo kwa wapya tuna ile kamati ya mikopo inafanya kazi nzuri sana. Kamati ya mikopo inafanya kazi nzuri na hatujapata changamoto kwa maana ya kwamba kuwa na default ya mikopo mingi, tofauti na wale labda ambao wanakuta labda amefukuzwa kazi, alikuwa contract bahati mbaya ameacha na nini, lakini kwa kiasi kikubwa asilimia zaidi ya 90 ni kwamba wanapata elimu vizuri, na kama nilivyosema kwamba ni hizo aina mbili. Ya kwanza kila mwaka tunatoa elimu, na ya pili lakini mtu anapokutana na kamati ya mikopo basi anapata pia elimu.
Sawa, tuende moja kwa moja kwenye tukio ambalo linakwenda kutokea, mkutano mkuu wa IAA SACCOS. Pengine lengo hasa la mkutano, lakini pia utafanyika lini, wapi na wito wako kwa wanachama.
Asante sana ndugu mtangazaji. Tunategemea kufanya mkutano wetu tarehe 31 mwezi huu wa 10 2024 siku ya Alhamisi, ambao tutafanya hapa hapa Chuo cha Uhasibu Arusha, ukumbi wa maktaba hapo juu,
Okay.
na utaanza saa 7 kamili. Na mkutano wetu ni mzuri, na siku hiyo huwa tunawaambia watu wasile chakula sehemu zingine yoyote, kwa sababu kunakuwa na chakula cha kutosha pale pale, kwa sababu wanakula cha kwao.
Okay. Pale pale. Kula jasho lako.
Hili nalisisitiza sana ili watu waipende SACCOS kwa sababu ni cha kwako. Unakula mali yako, unakula jasho lako. Kwa wanakuja wanakula, wakishakula, unajua mtu akishakula anaweza kuongea vizuri.
Sana.
Kwa hiyo wanakula kwanza saa 7 ile, alafu ndani ya lisali moja tunakuwa tunaanza mkutano. Lengo kubwa la mkutano wetu ni kutaka kujadili tu mambo yetu, maendeleo yetu. Na huu mkutano ni wa mwaka, kwa sababu ni mwisho wa mwaka sasa. Tunataka kufanya tathmini ya kuanzia Januari mpaka sasa. Tumefanya nini? Tuko wapi? Lakini je, tunataka kuelekea wapi? Na ushirika kama ushirika, ndugu mtangazaji, kama ulikuwa wa taarifa hii unayo, ni kwamba wenye mamlaka ya mwisho ni wanachama, ndio wanaoweza kusema yes or no, na hili wanalijua. Wao ndo wana nguvu ya mwisho. Kwa hiyo maana yake wanatakiwa waje kwa wingi, kwa sababu jambo lisipopita kwenye mkutano mkuu haliwezi kutekelezwa. Kwa hiyo wao ndio wanaoweza kutoa direction, kwa maana ya kutoa mwongozo. Sasa chama kimetoka hapa, kimefikia hapa, tuelekee huku. Wao ndo wanatoa baraka zote. Kwa hiyo huu ni mkutano wa muhimu sana kwa wanachama, na mimi niseme asiwepo mwanachama wa kukosa, kwa sababu sisi tunaweza kuaccommodate. Na mimi najua unaelewa maana yangu ni nini.
Nakuelewa.
Tunaweza kuaccommodate, yani tumejiandaa kuaccommodate, na hiyo nguvu tunayo ya kuaccommodate wote, hata kama wangekuwa mia ngapi, Tunayo hiyo nguvu, tumejiandaa sisi kama bodi pamoja na management ya SACCOS tumejiandaa vizuri, waje wajadili mambo ya chama chao, watoe mwongozo katika tunapoelekea mwaka mwingine, lakini pia waangalie tathmini, tunaanguka au tunapanda, ili kwamba kwa sababu tunaposema kitu cha ushirika maanake mawazo yao ni ya muhimu sana, licha tu ya kuhoji na nini na nini, lakini pia wanaweza wakatoa mawazo constructive ya kuleta tija katika maendeleo ya chama chao.
Sana.
Hiyo ndo hasa lengo la mkutano wetu, ni kuweka tathmini tu kubwa na kuweza kujadili mambo yale ambayo wakati mwingine unakuwa na changamoto. Tukipata mawazo ya watu mbalimbali, na sisi tunawaelewa wanachama wetu, ni wanachama ambao wasomi, kama unavyojua ni watu wasomi, ni chuo cha elimu ya juu. Kwa hiyo ni watu ambao wana mawazo chanya siku zote, na sisi tumeona tunapokutana kwenye mikutano hii tumewaona wanavyotoa mawazo yao na michango yao mikubwa ambayo imeleta tija na kutusukuma mbele katika kuhakikisha kwamba IA SACCOS inakuwa juu, kama vile mnavyosema kwamba IA next level, na hivyo hivyo kwa IA SACCOS ni next level kweli.
Next level.
Nashukuru sana.
Sawa, muda sio rafiki sana Mr. Stanley, lakini tumezungumza hapo kwa namna yake. Pengine sasa nikupe dakika chache tuzungumze. Kuna jambo tulikuwa tunazungumza hapa off camera kuhusiana na vile vitu ambavyo pengine vinashauriwa unapochukua mkopo uende ukavitekeleze.
Kwanza tunasema hivi, ndugu mtangazaji, usipangie hela baada ya kuipata. Hilo ni kitu cha kwanza kabisa. Panga mipango yako kabla hela hujaipata, kwa sababu ukisema upange mipango baada ya kupata hela, hela inazungumza yenyewe, itakupangia na mwisho wa siku inaweza isitimize kile ambacho wewe unataka kutimiza.
Ulikuwa na dhamira nacho.
Yes, uko na dhamira. Kwa hiyo mara nyingi tunasema kwanza mtu apange, lakini tunashauri sana kama unaweza chukua pesa ambayo inaenda kukuingizia tena pesa, yaani chukua pesa kaweke mahali ambapo tena itakuingizia pesa. Unaona? Kweli tuna mkopo wa maendeleo kwa maana ya mtu kupata kiwanja, mtu kununua gari, mtu kujenga nyumba, mtu kukarabati nyumba, kufanya nini, lakini tunasema fanya hayo wakati na wewe tayari pembeni una kitu kingine ambacho kinakuingizia pesa, kwa sababu mimi niseme ni kweli tunachukua mikopo ya kujenga, lakini unajua ujenzi unafukia pesa.
Kwenda kukarabati nyumba. Sana.
Yaani ukishajenga umeshafukia hela, yaani hiyo huioni tena.
Huioni kabisa.
Kwa hiyo tunafanya, lakini ni mambo ambayo tunatakiwa kuyafanya kwa tahadhari, kwa sababu katika miaka ile ambayo utakuwa unarudisha hiyo pesa, maisha yako yanakuwa, nafikiri unanielewa, yaani maisha yako yanakuwa ni maisha mpaka unasema hivi, kwa nini nilichukua hii hela nikaweka?
Watu wanakimbia. Kwani
Alafu kwa bahati mbaya sana sasa, kama nilivyosema, kwa sababu mtu atakuwa hana mpango, anachukua hela na haimalizii hata ile nyumba. Kwa hiyo anaiangalia nyumba haijamalizika, mkopo bado anaendelea kudai. Kwa hiyo ni mambo ambayo sisi tunajaribu kushauriana na wanachama wenzetu kuhakikisha kwamba mambo yanaenda vizuri. Ya, kwa hiyo ni elimu ambayo tunazidi kuitoa kila kunapoitwa leo, kila kunapoitwa leo kwamba fanya mambo ambayo unajua kila siku kuna hela inaweza, hata kama ni kidogo, itaingia bado kwenye akaunti yako wakati unatoa, lakini pia kwako itakuwa inaingia.
Inaingia. Sawa, muda sio rafiki sana. Najua unayo umeandaa nondo nyingi sana za kuweza labda nikupe dakika 5.
Na nina of course nimebakiza mambo machache. Okay, asante sana.
Okay.
Japo kwa haya mambo tumeyaandika kwenye nyaraka zetu ambazo tayari tumeshazituma. Tuna grupu letu ambalo tumetuma nyaraka zote za mkutano. Tuko vizuri, sisi hatutaki kushtukiza mtu, tumeshawatumia nyaraka zote, lakini niwahabarishe tu wanachama ambao, kwa sababu sasa wanaosikiliza si wanachama peke yake na watu wengine. Chama chetu mpaka sasa hivi kina akiba isiyopungua 1.5 B kwa maana ya bilioni 1 pamoja na milioni 500.
Okay.
Hizo ni akiba za wanachama tu, lakini mikopo iliyo nje ni zaidi ya bilioni 2. Hiyo ni mikopo ambayo wanachama wanayo. Kwa hiyo ukichukua tu kwamba ukasema uchukue mikopo ukatoa na akiba za wanachama uone kinachobaki ambacho ni faida yetu. Tuna zaidi ya milioni 500 ambazo wanasema kwamba hizi ni faida za wanachama na hii ni hela ya wanachama.
Za wanachama.
Kwa hiyo mimi nawashauri tu waendelee kukipenda Chama chao waendelee kukitumikia, na tunazo product nyingi ambazo tunategemea kwenye mkutano huu wa mwaka tunataka kuziwakilisha kwao, ili wakizipa baraka tutakuza mtaji wetu, tutakuza akiba zetu, tutakuza mnaita liquidity wenyewe ya kuwakopesha. Manake mtu akija asikae siku nyingi, siku ya kwanza, ya pili, ya tatu anapokea mkopo wake, unaona eh?
Chache anapata mkopo.
Kwa sababu tunakopeshana wenyewe, manake tunatamani sana tupeleke mambo ambayo yatawafanya wanachama wawe na uwezo wa kukopa kwa haraka haraka, sio foleni ile unakaa mwezi unasubiri nini?
Unasubiri majibu.
Hapana, hayo mambo tunataka tutoke huko, na hilo ndio lengo letu kubwa. Kwa mtangazaji, kweli ni mambo yako mengi ambayo ningetamani kuwaambia, lakini waje kwenye mkutano watayapata.
Yeah. Yeah.
Asante sana.
Jamani, Alhamis tunakutana hapo juu ukumbi wa library kwa ajili ya kuweza kuzungumza. Kwa wale ambao ni wanachama basi ndo fursa yenu hii, kama ambavyo ameweza kuzungumza mwenyekiti wenu, ni fursa ya kuweza kutoa maoni, lakini pia kile ambacho mnatamani kama chama chenu cha SACCOS kukiona siku moja kinafika wapi. Sehemu pekee ya kuzungumza ni hii, kwa sababu huu ndo mkutano mkuu.
Yep.
Baada ya hapo tutakutana tena mwakani. Sasa kama una dukuduku lako utashindwa kuliwakilisha kwenye mkutano huu, subiri tena mwakani. Sasa ya nini yote hayo?
Usiliseme pembeni.
Sasa ya nini yote hayo? Lakini kwa sisi ambao bado hatujajiunga na ni watumishi wa IAA, basi ni muda muafaka sasa, hatujachelewa sana, tuhakikishe kwamba tunajiunga na chama chetu cha IAA SACCOS. Matatizo ni mengi, lakini pia kila mtu yuko na mipango mbalimbali ya kuweza kuikamilisha, lakini pengine mkwanja ndo kidogo unakuwa unamvuta shati, unamrudisha nyuma. Kwa hiyo fika pale admini pasina shaka.
Yeah, ofisi kwa admin.
Yes, kuna ofisi pale utapewa ushauri wa masuala ya fedha, lakini pia mikopo, na utakuwa ni mwanzo mzuri sasa wewe wa kujiunga na IAA SACCOS. Tusiwe wazungumzaji sana, asante sana Mr. Stanley. Nafikiri tutakuita tena.
Nashukuru sana.
Nimekuwa interested sana kujua kuhusiana na
Ya, kwa kweli mimi niko available. Tunaye pia meneja wetu ambaye yeye ni mtaalamu mkubwa wa mambo ya SACCOS, anaitwa Gaudensia Makoba. Huyo ukienda pale ofisini anakuhudumia vizuri pamoja na timu yake, anaye timu pale ambayo unapata maelezo mazuri zaidi. Lakini pia tunapatikana kwenye Instagram kama unavyojua, lakini pia tuna huduma nyingi. Ukienda pale utakutana na manager pamoja na timu yake ambaye ninaamini unaweza kupokea mambo mengi mazuri yanaweza kukushawishi na ukajiunga na SACCOS. Karibu sana Chuo cha Uhasibu Arusha, karibu sana IAA SACCOS.
Nashukuru sana. Tunasema IAA ni next level.
Yep.
Sawa, tunaenda mapumziko mafupi, tukirejea nitakuwa na Profesa Hamza Msaji moja kwa moja kwa ajili ya kuweza kuzitazama taarifa ambazo zimeandikwa kwenye kurasa za magazeti. Usitoke, tunarejea hivi punde. Bana, asante sana.
Nashukuru sana. Asante.